لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tuko mahali patukufu kwa sababu ya kitendo kitukufu ambao kwamba ni ikdi nikah. Ikdi nikah yenyewe ishamalizika, lile lilotuleta na lilotukusanya hapa tayari limethubutu uhakika wake na usawa wake, lakini ni moja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule bibi harusi na bwana harusi kunasuhiwa wakati kabla hajaoa na baada ya kuoa. Naswaha na haimaliziki leo. Kwa wale watu wa mke watakuwa siku zote, si kwa bwana harusi tu, kwa yoyote anayeoana, naswaha zaendelea, kwa sababu kwa yale yatakayopatikana ndani ya ndoa huweza kutatuliwa na kurekebishwa. Na haya yote ni uthibitisho wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mitume wote wa Mwenyezi Mungu waliokuja ulimwenguni, wanazuoni wote wamekubaliana kwa jumla ya kuwa hakuna mtume aliyeweza kusubiri kama Nabii Allah Ayub. Yaani Nabii Allah Ayub ni mtume aliyesubiri kwa hali ya juu kwa magonjwa aliyokuwa nayo. Sasa Nabii Allah Ayub katika masala ya subra, yeye ni namba 1, ametoka. Na hakuna mwanamke aliyesubiri maudhiko ya mumewe kama Asia mke wa Firauni. Asia mke wa Firauni ndiyo mwanamke aliyeweza kusubiri dhiki za mwanamume, hakuna kama Asia alayhi salam. Wanazuoni kwa vipande viwili hivi wamekubaliana 100%. Sasa msikize Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowatanganya hawa watu wawili, Nabii Ayub alayhi salam na Asia alayhi salam. Mtume asema hivi kuonesha kwamba hizi naswaha zinaendelea kwa mume na mke mpaka siku ya kuzikana. Mtume asema man sabara ala su'i khalqi imraatihi, mtu yoyote mwenye kusubiri, mwanamume yoyote mwenye kusubiri machafu au dhiki au maudhiko au stress za mkewe, Mwenyezi Mungu atamlipa thawabu alizomlipa Nabii Allah Ayub. Wewe mwanamume, mkeo ukashtukia baada ya kuwa umeona uzuri wake, umeona matendo yake, ama umeona chochote ulichokiona, ukamuoa yule mwanamke, ukishakufika nyumbani waona mambo mtofauti. Sasa Mtume akwambia vumilia, kwa sababu ndoa ni subra. Ndoa si ile picha picha tu na moving moving kamera nyingi. Ndoa ni pale ndani, kesho kutwa na kuendelea mbele. Sasa yale utakayoona kule ndani, bahati mbaya ukakuta kwamba si ile choice ninayoitaka mimi, Mtume akwambia subiri hapo hapo ndani, kwa sababu ndani ya fruits, matunda yale kusubiri pale ndani, Mwenyezi Mungu atakulipa yale ya Nabii Ayub. Aya, huyu mwanamume. Je, mwanamke naye akikuta choice yake? Mwenyezi Mungu, Mtume akasema waman sabarat, na mwanamke atakayesubiri ala sui khalqi zawjiha, akakuta mume kwamba si yule choice anayotaka, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema utalipwa ujira wa Asia aliyosubiria Firauni. Hapa Mtume alikuwa azungumzia zile dhiki zitakazopatikana ndani, na yote haya yanakuja baada pengine choice sio, kwa sababu sisi choice zetu, Mtume asema waweza kwa mwanamke kwa uzuri lijamaliha, waweza kwa mwanamke kwa sababu ya mali, kwa una mwanamke na magari mingi ndio ukamwoa, waweza pia, yakubaliwa kisheria. Waweza ukaoa mwanamke kwa sababu ya nasab, family kubwa, na wewe raha yako, kuna watu raha yao tu ni wewe family kubwa, basi hiyo yakubaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu raha yao noti tu, Basi hiyo yakubaliwa. Na kuna watu ni uzuri, hiyo pia yakubaliwa. Lakini Mtume akamwambia tambua dini, kwa sababu hii dini ndio itakaozuia ile nyumba ndani ya utakapoishi nayo. Ile jamali haitosaidia. Ndio Imam Ahmad bin Hanbal alipotaguliwa wanawake wawili, akaambiwa kuna mwanamke mmoja mzuri, kisha na mwingine kidogo, ndugu wawili, lakini mmoja yule mdogo wake ndio mzuri zaidi, huyu mwingine si mzuri sura. Akasema laisa aljamalu biathwabin tuzayyinuna inna aljamala jamalu lilmi wal adabi. Imam Ahmad bin Hanbal akasema mimi msinitajie mwanamke uzuri, kwa sababu mwanamke si uzuri, mwanamke ni jamalu lilmi wal adab. Mwanamke ni awe na elimu kunitambua mimi mume nani. Yule mwanamke ajue tu huyu ni mume wangu basi. Lakini mwanamke akishakujua huyu si mume wangu, hapo utaiona nyumba wewe kichwa chini maguu juu. Maanake kule kukaa barazani kwako kutakuwa bora zaidi kuliko kwenda nyumbani. Ikifika saa tatu tatu wewe waona kama afadhali wale jamaa siondoke barazani. Kwa sababu gani? Kule nyumbani si kuzuri. Kwa sababu gani? Yule mke hakutambui wewe nani. Lakini jamalu ilmi wala adabi, kuna mwanamke ana adabu na watu wako, amtambua mamako nani. Mwanamke amjua mother-in-law, amjua father-in-law nani, amjua uncle nani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule jamali yake, si beauty ya ile kioni unaiona, lakini beauty ya uzuri wa adabu. Sasa linalotakiwa katika nasaha tunampa ndugu yetu hapa, na sisi tayari tumeoa na wengine wako tayari kuongeza, basi yote atakayokuwa, hali yote atakayokuwa, lakini ujue yule mwanamke ukiwa wamfundisha, usimfundishe makeup sana, mfundishe adabu nini, na umfundishe elimu nini ya kumjua mume nani. Hapo ndo utaijua faida ya ndoa. Na ukikwa ni bahati mbaya, Mtume akwambia sallallahu alaihi wasallam, subiri, kwa sababu ndoa hakuna zaidi ya subra. Inshallah, nasaha kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe nayo sote sisi na huyu ndugu yetu naye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hii nikaha kama hii iwe tafaulu fi dunya wal akhirah.